Wazee wangu, mizimu yangu, Wanyakala, nahitaji mniongezee nguvu. Nguvu zangu naona zinaendea sasa ukingoni. Nahitaji nikimiliki hiki kijiji. Nahitaji mimi ndo niwe malkia hapa hiki kijiji. Naomba mniongezee nguvu zenu. Mizimu, mizimu, uchawi wenu mlioniachia nazidi kuuendeleza. Nahitaji nguvu kutoka kwenu. Shoga yangu, mambo?
Poa. Mzima?
Mzima, sijui wewe.
Mami adimika hivi.
Mimi nilikuwa sipo ndo nimerudi hapo nafanya fanya usafi sasa hivi.
Mimi hata sikai shoga yangu. Basi tukatembee.
Wapi tena na ushaanza hivyo. Basi shoga yangu, subiri nichukue viatu twende.
Haya basi nakusubiri.
Na hapa leo unajua maisha yenyewe nadhani shoga yangu unauelewa bila kufunga.
Hey.
Mzee Mtamwa. Habari yako?
Wewe nisalimia shikamoo baba.
Shikamoo Mzee Mtamwa.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Binti nawe hujambo wewe? Salama lakini.
Salama. Vipi Naila ipo nyumbani?
Nimemwacha nyumbani bana.
Ah, basi mwambie baadaye nitakuja.
Haya.
Ehe, bora nimekuona. Hivi unajikuta nani wewe? Hmm? Sina kuuliza wewe, maana nimechoka kukusumbua. Kila siku nakwambia nipe jibu langu, hutaki kunipa jibu langu. Au ni mwanamke gani ambaye wewe amekuteka akili zako? Hmm? Naomba nikuulize, ni mwanamke gani ambaye amekuteka akili zako? Kwa nini hutaki kunielewa mimi hisia zangu? Kwani unafikiri sijaona wanaume wote mpaka nimekufuata wewe? Kwa nini hutaki kunielewa?
Nisikize Nana, mimi natambua ni jinsi gani ambavyo unapitia katika wakati mgumu kwa sasa, lakini kitu ambacho naweza kukushauri, unajua hapa kijijini kuna wanaume wengi sana. Cha msingi tu nafikiri uwe na subira, pengine unaweza kumpata mtu mzuri zaidi ambaye mtaendana naye, lakini kuendelea kulazimisha eti kwamba kuna siku labda mimi nitakuwa na wewe, naona hicho sio jambo sahihi. Kuna watu kibao hawajaoa hapa.
Sasa nisikilize nikwambie, naomba unisikilize kwa makini, umenielewa? Nitapokuja kugundua kuwa kuna mwanamke anaingilia penzi langu, basi sitakuja kumwacha, nitamuua. Alafu jua kuwa nakupenda.
Karibu rafiki yangu.
Mwanangu, mimi nashukuru sana.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Kafuka. Wewe ni mwanangu wa kitambo sana. Mambo mengi tunafanya pamoja. So unavyoniona hapa nimetoka shamba. Kuna jambo kidogo halijaniendea vizuri, nikaona hapa nikimbia kwa mwanangu kidogo, walau tukadiscuss, yani akanipa hata ushauri. Unajua? Mwanangu, unajua mimi nipo kwenye mahusiano.
Najua.
Na unamjua kabisa shemeji yako ni Nailati. Lakini kitu kimoja labda ambacho nikwambie, unamjua Nana? Huyo Nana bwana anasumbua. Mimi nimetoka zangu shamba nimekutana naye njiani. Unajua kaniambia nini? Ameniambia maneno ambayo mpaka sasa hivi nafikiria mara mbili mbili. Unaona? Sasa ananipa wakati mgumu kwa sababu najua kuna siku anakuja kuniharibia hata mahusiano yangu. Na ndio kitu ambacho sitaki kitokee, yani sitamani hata kidogo. Leo nianze kugombana na Nailati sana. Kweli? Na kama unavyojua changamoto zake yule mtoto.
Kwanza pole sana kwa changamoto unazozipitia. Najua mimi sikupitia changamoto kama za kwako. Ila cha kukwambia wewe si mwanaume na tayari uko kwenye mahusiano. Hebu sikia. Huyo demu mchana. Mapenzi hayalazimishwi. Sawa, tunajua kama ni mchawi kijijini hapa, lakini sikubali ukaribu mahusiano yako kwa ajili ya yule demu au kama uogopa kwa vile ni mchawi. Wewe mchane kwamba kama umtaki umtaki. Sio, unanielewa? Fanya hivyo mwanangu, kama nilichokuambia.
Nakusikiliza mwanangu. Nafikiri kitu cha kufanya hapa inabidi mwanangu nifanye kama ulivyoniambia. Inabidi ifike muda tu nimwambie ukweli. Na siwezi kuendelea kuishi maisha haya.
Basi poa mwanangu.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nafikiri sasa ngoja nikuache. Unajua nimetoka tu shambani, nimefika tu nyumbani, nimebadilisha nguo nikaamua kuondoka kuja hapa kwa sababu jinsi ambavyo nilikuwa nimeongea na yule dada kilikuwa kinanichanganya sana. So mimi naona nikuache mwanangu, wewe nifike kwanza maskani.
Haya poa.
Baridi mwanangu.
Poa, karibu sana.
Kwa nini umenidanganya?
Hamna.
Mbona hujaja sasa?
Jana sijakusoma, nilikuwa na kazi.
Unafanya nini?
Nilikuwa na kazi ya kufua.
Pole. Kila mambo yanaenda.
Kwa hiyo leo umeamua kunizilishia kabisa kwa macho yako kuwa kumbe na mwanamke ambaye anakupa wewe jeuri, si ndio? Sasa nisikilize kwa makini. Andaa maturubai ya mke wako.